Yanga imefanya jaribio zito la kumchukua mshambuliaji mmoja Mkongomani ikiendelea na msako wa kutafuta mashine ya mabao katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili nchini Tanzania bara. Mabosi wa timu hiyo wametua kwa striker wa timu ya Bicha FC ya Saudi Arabia Glody Kilangalanga ambaye alijiunga na klabu hiyo msimu huu inayoshiriki ligi daraja la pili nchini humo, ambaye wanahisi atawafaa katika matumizi yao. Striker huyo mwenye nguvu ya miguu na kujua kufunga bado ana mkataba na timu hiyo ambayo alitua akitokea CS Cheba ya Tunisia, ambapo Yanga inataka kufanya biashara moja kati ya mbili, aidha kuuziwa ama kumchukua mshambuliaji huyo kwa mkopo. Kwa mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara wanaamini kwamba Kilangalanga hajaanza kutumika kwa kasi ndani ya timu hiyo, nafasi ambayo Yanga inataka kuitumia baada ya kuonekana kukwama kumnasa mshambuliaji waliokuwa wakimtaka. Awali ilikuwa inawinda saini ya Sankara Karamoko ambaye klabu ya ASEC Mimosas imeweka ngumu kumwachia baada ya kuanza kuibuka kwa viashiria vya dili nyingi za nje ya Ivory Coast. Mbali na Sankara, pia Yanga ilifika patamu kumpata mshambuliaji Ranga Chivaviro wa Kaizer Chiefs, lakini kocha wa muda wa timu hiyo Kevin Johnson akaweka ngumu kutoa baraka za striker huyo kuondoka ndani ya Kaizer Chiefs. Jaribio lingine la Yanga lilikuwa ni kumchukua Simon Happygod Msuva ambaye amedengua kuwapa jibu la uhakika mabosi wa timu hiyo, huku mshambuliaji huyo akiamini kuwa bado anaweza kupata dili zuri nje ya nchi ya Tanzania baada ya fainali za mataifa huru ya Afrika ama AFCON 2023 kutamatika. Kocha wa Young Africans Miguel Gamondi anadaiwa kubakiza kupokea watu wawili kwenye kikosi wakiwa ni mshambuliaji wa kati na winga wa kulia ambao ndio mahitaji yake kwa sasa. Tayari Yanga imeshakamilisha usajili wa Shahani Ibrahim Hamis kutokea JKU na Augustine Okrah aliyekuwa akichezea Benchem FC ya nchini Ghana. Je, unahisi mshambuliaji Glody Kilangalanga anakuja kuwa mtatuzi sahihi wa tatizo sugu la mshambuliaji ndani ya klabu ya Young Africans? Nafasi yako unayo ya kuacha comment kwenye video hii. Mimi naitwa Raymond Elias, hapa inapatikana Instagram kama @asap_Raymond, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usisahau kutembelea ile website ya www.pmbet.co.tz ili uweke bashiri zako uweze kujishindia magari pamoja na pesa taslim.